Asante. Zipi zibiligado falume mume bagashume. Mapunda, hivi unaweza kuniambia unayafanya yote haya kwa sababu gani?
Ngonde, mtu unapomdai deni lako, ukihakikisha anakusumbua hataki kukulipa, lazima kuna mipango inatakiwa uipange ili upate deni lako. Baba yake na huyo hapa, mimi namdai, ila yeye amekataa kunilipa. Sawa, mimi nimesamehe, ila na mimi nimeamua kulifanya hili.
Asante. Siku zote fila na lila havitengamani. Na kesi ya Ngoswe lazima umpelekee Ngoswe mwenyewe. Sasa inakuwaje kesi ya baba ukampe mtoto? Wewe uko sawa kweli wewe? Au punguani kidogo? Shenzi Daslam, mbuzi kabusu unusu. Asante.
Vipi hali ya mgonjwa? Anaendeleaje?
Hali yake kama unavyoiona inazidi tu kuwa mbaya.
Dasada, samahani, lakini nini chanzo cha ugonjwa?
Tulikuwa tumekaa tu na mdogo wangu tunapiga stori, akaniambia anaelekea msalani, lakini ghafla tu nikasikia kishindo kikubwa. Kwenda namkuta mdogo wangu tayari ameshaanguka. Na heri alivyokuwa ameanguka hali yake kidogo ilikuwa na afadhali, lakini baada ya dakika 5 zilizopita hali yake ndo hii unayoiona inazidi kuwa mbaya. Yaani sielewi nifanye nini.
Dasada, pole pole sana. Najua changamoto unazopitia wakati huu, najua unaumia sana, lakini naomba ujikaze. Wewe ndio baba na wewe ndio mama. Wazazi wako wamesafiri kwa sasa na nyinyi ni wageni hapa, na kwa hii hali iliyotokea na kuonea hadi huruma. Pole sana dadangu, pambana, pambana dadangu.
Sawa, Mwenyezi Mungu anaweza kukupa kilema, hashindwi kukupa na mwendo.
Ngonde Kimamula, kuingilia kesi sio kuhusu. Acha. Acha.
Nisikize vizuri sana bwana Mapunda. Sawa? Maana unakoelekea naona kabisa unataka kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Na ndio maana Ngonde Kimamula niliyevuka maji ya shingo bila mgongo kuloa, nikaona ni bora niingilie hii kesi. Nahitaji kubeba dhamana ya babake na huyu binti.
Ngonde, kwa sababu mimi na wewe tumezoeana muda mrefu na tunasaidiana kwenye mengi, nimekusikiliza ombi lako na nimekukubalia, lakini kwa masharti. Sitoweza kukupa huu mwili mpaka utakapolilipa deni langu. Tena ndani ya siku 3. Tofauti na hivyo usinifuate.
Asante. Zipi zibiligado falume mume bagashume.
Vipi hali ya mdogo wako? Anaendeleaje na ugonjwa wake?
Hali ya mdogo wangu ni mbaya, tena ni mbaya sana. Hawezi kujitikisa kwa chochote kile. Imebaki tu pumzi. Mapigo yake ya moyo Yanadunda kwa mbali sana.
Sada, najua wazazi wako hawapatikani kwenye simu. Usijali. Taratibu tutajua mimi ni nani. Vipi? Kuna mtu yoyote ambaye mlimshamweleza habari za ugonjwa wa mdogo wako?
Hapana. Alikuja tu rafiki yake kumuona, lakini hatujamwambia mtu yoyote.
Oh. Sasa naomba nikutoe hofu kuhusiana na tatizo la mdogo wako. Lote linalomsumbua mimi nitalishughulikia barabara na nitahakikisha anakuwa vizuri. Na kuhusiana na huyo rafiki yake ambaye alikuja kumuona, mimi nitajua namna gani deal naye ili mradi asiweze kusambaza siri hii. Angalizo, naomba msisambaze taarifa zozote zinazohusiana na ugonjwa wa mdogo wako. Asante sana mdogo wangu eh. Baadaye nitakununulia pipi sawa? Kacheze. Aka katoto kana akili sana. Samahani sana dadangu eh.
Bila samani.
Na imani hunijui na wewe sikujui. Lakini sisi wote ni Watanzania, tunaongea lugha hii. Nadhani unatambua hali halisi ya rafiki yako ilivyo kwa sasa. Ni mtu ambaye yuko katika hali mbaya sana. Na hilo swala ndio swala lililonileta hapa. Nahitaji kuhakikisha mimi na wewe tunasaidiana ili tuweze kumsaidia yule rafiki yako.
Kwa hilo usijali.
Nahitaji tumsaidie rafiki yako. Lakini wakati tunamsaidia, asiwepo mtu yoyote yule atakayeweza kujua siri hii isipokuwa mimi na wewe tu. Na isije katokea ukaweza kumwambia mtu yoyote kuhusiana na habari za rafiki yako.
Siwezi kitu kama hicho.
Unaweza ukaenda, nitakutafuta muda mwingine.
Haya, hamna shida. Haya.
Na amewezaje kujua tatizo la mdogo wangu? Alafu pili, amefahamu kuwa wazazi wetu hawapo hapa nyumbani na hawapatikani kwenye simu. Nani amemwambia? Isije ikawa yeye ndo chanzo cha tatizo la mdogo wangu. Asante Mungu. Agi. Agi. Pole. Jitahidi. Jitahidi. Pole. Jitahidi. Jitahidi mama. Jitahidi.
Kwa nini niko hapa? Na wewe ni nani?
Haupaswi kunifahamu, ila hapo uko kwenye himaya yangu, na hapo umewekwa rehani na wale wabaya wangu. Pale watakapotekeleza kile tulichokubaliana, wewe utakuwa huru, ila wakishindwa kufanya yale tuliyokubaliana, damu yako itamwagika.
Ina maana huyu sio mtu mzuri. Inabidi nifanye jambo ili kunusuru maisha yangu. Ngoja. Ngoja.